Yao ambayo ni ya kufanya maombi maalum katika yale mambo ambayo wameambiwa waseme, waseme mtu anachokitaka, ile namna ambayo maisha yatabadilika kwao. Ilipofika asubuhi, yule mama akamwambia mume wake, mume wangu, ile siku tuliyoambiwa imeshafika, tuombe. Yule baba akasema, ngoja niende kwanza nikatafute tafute harakati huko, alafu nitakuja kuomba, kutokana siku yenyewe ndio hii, nitakuja kuomba hata jioni. Mama na mtoto wakabaki nyumbani. Yule mama katika maombi aliyoyaomba alikuwa kashakuwa mtu mzima, mtu mzima. Alimwambia Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, nirejeshe katika umri wa ujana mdogo ili niweze kutamanika, niondoke kwa huyu baba huyu ambaye ananisumbua muda mrefu kwa maisha magumu. Hayo ndiyo maombi aliyoyaomba mama. Pale pale dua ikakubaliwa, mama akarudi kigori kabisa. Mtoto akasikia, mama umeombaje? Mbona umekuwa hivi? Anaambia nimeomba hivi na hivi. Akamwambia mama, kama hali ni hiyo sasa baba itakuwaje? Mimi siwezi kukaa na baba yako bwana, ananisumbua katika maisha yangu, maisha magumu namna hii. Mtoto akaona ushakuwa mtihani, sasa baba ataishije? Hapana. Mtoto naye akapiga dua lake. Dua ya mtoto alisema, e Mwenyezi Mungu, mbadilishe huyu mama kutoka na alivyobadilika nafsi yake, mbadilishe awe mbwa. Pale pale mama akabadilika kuwa mbwa. Baba jioni anarudi, tayari maombi yote ya watu wawili yashapatikana hapo, washaomba wanachotaka, kila mmoja kashaomba anachokitaka. Baba jioni anarudi, anakuta wale watu, mmoja kashakuwa mbwa. Mtoto akasimulia hali ilivyokuwa. Huyu mama alipoona kwamba yani kapewa fursa ya kuomba, kaomba awe binti mdogo, na kweli kikawa kigori. Nikaona mama anakukimbia, mimi nikamwambia Mwenyezi Mungu mbadilishe mama awe mbwa, ili baba akija asimtake. Baba akasema hapana, haiwezekani, mimi narudisha mke wangu bwana. Ya Rabbi, nirudishie mke wangu katika hali ile ile. Wakabaki pale pale. Hapa katika kuamini nini? Qadari. Mwenyezi Mungu akamwambia, Musa, sikukwambia kwamba hao wako kwenye qadar, hata ukiwapa hao hawezi kubadilika. Ndugu zangu watukufu, wapenzi wa Islamu, kuamini qadar ni jambo zito. Ikiwa wewe huna imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika, kweli utakuwa na imani ya qadar? Leo hii ndugu zangu watukufu Islamu, wengi wetu tunakuwa wizi kwa sababu hatuna imani ya qadar. Mtu anafikiria kwamba yeye akiiba anaona kwamba maisha labda ndiyo yatakuwa kwake mabora sana, atapanda kwenye kipato chake. Huwezi kula riziki yako yoyote ile ya halali ama ya haramu, ila ile iliyo katika qadar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba riziki ziko mafungu mawili. Au wanaokuambieni riziki mafungu saba, kaulizeni nani aliyewaambia mafungu saba, alafu waulize katika hayo saba wewe mfungu la ngapi? Maana penginepo utamuuliza na swali, katika hayo mafungu saba wewe mfungu la ngapi katika hizo riziki? Mafungu mawili, ima ya halali ima ya haramu. Usije ukasema kwamba jamaa kashakuibia si riziki. Riziki ile ni riziki yake bwana, lakini ile riziki yake ni ya haramu na atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukasema mtu kuiba utakuwa tajiri. Majizi mara nyingi nayo yanaibiwa. Mara nyingi waizi wanaowaibia wenzao nao wanaibiwa. Mtu unaweza ukaiba kingi milioni kadhaa ukamwibia mtu, lakini naye ukapata mjanja akakupiga kweli kweli, ukabaki nyonga tupu, hauna lolote. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie imani ya kuaminia Mwenyezi Mungu, atutie imani ya kuaminia malaika, atutie imani ya kuaminia vitabu, atutie imani ya kuaminia mitume, atutie imani ya kuamini siku ya mwisho, na atutie imani ya kuaminia qadar. Ndugu zangu Waislamu, wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.